Awali, sera na sheria za nchi hazikuruhusu mabasi ya abiria kusafiri masaa 24, lakini serikali ilifanya maboresho na kufanya mabadiliko ya kuruhusu mabasi ya abiria kusafiri masaa 24. Na sasa tupo Mbezi kusikia maoni ya wadau, madereva, abiria kuhusiana na usafiri wa masaa 24. Karibu kwenye makala hii, lakini usiache kutoa maoni yako.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Juma Rajabu Mgolo, ni dereva na Charo Royal.
Sawa. Saizi serikali imefungua muda wa kusafiri, muda wowote masaa 24 mabasi yanasafiri. Hiyo ina faida gani kwako kama dereva?
Ina faida kwa sababu kwanza tuende kwenye upande wa abiria. Abiria ina maana watu wengi wana shughuli zao binafsi tofauti tofauti. Mtu mwingine shughuli zake sasa usiku anafikiria kwamba nikishamaliza shughuli zangu nitapata gari muda wowote. Umeona? Na kwa upande wa kama mimi kama dereva, ina maana ajira zinaongezeka. Hata kama mtu ana gari kama ruti zingine, unajua gari zinaishia kwenye ruti za mchana. Umeona, ile gari zitapaki kwa sababu ruti zifanyeje zimeisha. Ila zikiongezeka za usiku, ina maana mzunguko unakuwa mkubwa, serikali inapata mapato yake na ajira zinaongezeka, watu wanaongeza magari, kazi zinafanyika. Ndio.
Nakushukuru sana.
Ndio.
Na kwa upande wa matajiri, hii ina faida gani ambao wanamiliki vyombo vya usafiri hasa mabasi?
Ina maana kwa upande wa matajiri, ina maana hakuna tena kupeana zamu kwamba gari leo itoke kesho nyingine isitoke. Ina maana zingine toka mchana, nyingine toka usiku. Ina maana mzunguko unakuwepo hata kwa matajiri. Faida inakuwepo hata kwa serikali, mapato yanaongezeka.
Nashukuru sana kaka.
Haya, asante.
Safari njema bwana.
Nashukuru.
Mfike salama.
Nashukuru kaka.
Kwa jina naitwa Murshid Adimu Mbawala. Kwa upande wangu nimeona ni jambo zuri tu, kwa sababu kipindi cha nyuma usafiri ulikuwa ni asubuhi tu kuanzia saa 11 mpaka saa 12, ama unaenda mikoa ya mbali, na maana hakuna tena usafiri baada ya hapo. Lakini kwa sasa hivi mtu ana uhuru wa kusafiri muda wote ule anaojisikia, hata kama wale wanaopata dharura kwamba anahitaji kusafiri, akija muda wote anapata usafiri na anafika sehemu husika. Kwa upande wangu nimeona ni jambo zuri sana ambalo wamelifanya kama serikali kuruhusu mabasi yatembee masaa 24, kwa sababu hata wale wanaopata dharura, maana sio wengi wanaosafiri, kila mmoja anasafiri kwa ajili ya raha tu au anaenda tu kusalimia, wengine nakuwa kwa ajili ya dharura, amepata msiba, si ndio bwana? Kuna mgonjwa amepatikana ghafla bin vua, anatakiwa yeye aweze kuwasili mahala husika. Wewe anapotoka nyumbani sasa, anapopata taarifa ni moja kwa moja akija hapa anapata usafiri na anafika sehemu husika kwa wakati husika. Kwa wale ambao wanapata msiba, msiba hutokea saa 10, wanazika kesho saa 8, anapata usafiri saa 1, saa 2 asubuhi ameshaingia, saa 8 anawahi kwenye mazishi. Kwa hiyo kwa upande wangu umeona ni jambo zuri sana.
Sawa sawa, nashukuru sana.
Asante sana.
Kwa majina naitwa Ishaka Isa Charles, nafanya kazi kampuni ya Mining Nice Company Limited. Advantage ya kwanza anayechukulia kwa hii program walioianzisha serikali, kwanza inatupa muda wa kupumzika, tofauti na mtu ambaye anaingia ruti ya mchana aingie jioni afu yani aingie jioni alafu asubuhi atoke na chuma. Huo muda wa kupumzika unakuwa mchache, tofauti na anayetembea usiku atafika asubuhi. Mara nyingi kama mimi ruti yangu naenda nalala, kesho naamka napata nguvu mpya ya kufanya kazi.
Kwa hiyo unashauri nini serikali iongeze kitu gani kwenye hii swala la masaa 24? Nini kiongezeke au hakuna cha kuongezeka?
Cha kuongeza hapo ni kuendelea kusimamia umakini wa madereva na wasimamizi wa magari kwa ujumla, kuweza kuhakikisha wanafanya kazi zao ipasavyo bila kuleta matatizo aina yoyote.
Asante sana kaka.
Haya, asante nami nashukuru.
Naitwa Constantino Joseph. Magari usafiri masaa 24 ni nzuri. Serikali imeweka mfumo mzuri. Maana yake wanasaidia wananchi. Yeah. Saidia wananchi na wewe wananchi, wewe imetokea emergency hata ni usiku, maana unasafiri, umeamka umelala lakini unasafiri. Yeah. Biashara sio mbaya. Kwa hapa sio mbaya sana. Tofauti na magari yalivyokuwa yakisafiri kwa ule muda wa kuanzia asubuhi mpaka ile jioni. Sawa? Biashara ilikuwepo. Kwa mfumo biashara ilikuwepo, lakini safari za usiku kidogo biashara imekuwa si nzuri. Kulingana magari yote 24 hours yanasafiri, biashara imekuwa si nzuri kwa sababu abiria hawaondoki kwa mkupuo.
Kwa hiyo kwa upande wa kibiashara kidogo imeruzi, ila kwa namna ya upande wa wananchi, kwa abiria inasaidia. Kwa mimi kwa mjasiriamali nazungumza hivi.
Sawa, shukrani sana mzee wangu.
Hakuna shida.
Haya.
Kwa majina naitwa Tadei Chumila kutoka kampuni ya Manice kama dereva. Kwangu mimi kwa kusafiri magari masaa 24 pia inatupa faida kwa sababu kuna wakati kutembea usiku unapunguza hata zile ajali ndogo ndogo, kwa sababu malori wakati mwingine mchana yanakuwa ni mengi sana, ila usiku mnakuwa mna relax, mko nyinyi wenyewe tu kama nyinyi wenyewe mnapishana watu wa mabasi tu asilimia kubwa. Kwa hiyo inatuletea kidogo uzuri, kwa sababu kwanza tunapokuwa kwa madereva wawili, wakati mwingine unalala, basi unapokuja umechoka, unaweza kumshtua mwenzako, alafu mwenzako pia anaendelea na safari. Kipindi cha abiria wote wamelala, na hata barabarani kunakuwa kuna purukushani zile za tochi nini, usiku kunakuwa kidogo ni afadhali. Yeah.
Unaziambia nini mamlaka za kiserikali ambazo zinasimamia masuala mazima ya usafiri wa barabarani pamoja na usalama?
Na waendelee tu kutusimamia kwa sababu asilimia kubwa naonaga askari huwaga barabarani hawapungui, kila kituo unachopita, kila checkpoint bado wapo, na ukifika usiku lazima wakague magari yao kujua kama mnasafiri salama au mmejaza au la. Kwa hiyo bado serikali inaendelea kudhibiti hili swala, na nadhani tutakuwa pamoja barabarani na wanatuona tunapofanya kazi vizuri. Pia tunapongezwa kwa sababu usiku na ni wakati mwingine unakuwa ulali, kwa hiyo lakini sasa inabidi ufanye kazi yako kama kazi, na wao wanajua kabisa kwa wale wanafanya kazi.
Sawa sawa, nashukuru sana kaka.
Haya, asante.
Safari njema.
Asante, nashukuru pia nanyi, kazi njema.
Kwa majina naitwa Hassan Robert Mchoko, dereva wa kampuni ya Malesa Luxury.
Sawa sawa. Una ruti yako?
Ruti yangu tunatokea Dar es Salaam kuelekea Chunya kule Makongorosi.
Sawa sawa.
Hii kwangu nikizungumzia safi sana, jambo jema sana kwa sababu tunasafiri muda wote, wasafiri wanapata magari masaa 24 muda wote, kila anapotaka kusafiri na kuondoka, na sisi pia natuondolea changamoto nyingi mchana. Mchana kunakuwa na changamoto nyingi sana za foleni, ikiwepo na hawa ndugu zetu barabarani, muda mwingi inakuwa ukaguzi, patrol zinakuwa nyingi mara kwa mara, ila wanajitahidi kufanya kazi vizuri sana. Ila isipokuwa sisi faida zetu kwamba usiku kunakuwa kumetulia kidogo, hakuna fujo wala hamna foleni. Pia wanafurahi, wanashukuru sana kwamba wanapata magari kama haya, bosi anatoa magari mapya, magari mazuri VIP hizi. Umeona? Changamoto usiku hamna, wanafika muda mwafaka, hata wale wageni hawaingii gharama za kwenda kulala magesti wala mahoteli, wakifika wanaenda kwao, wanafika muda mwafaka, wanasafiri usiku, asubuhi wanakuwa wameshaingia makwao.
Sawa sawa, nashukuru sana.
Asante sana.
Safari njema.
Asante sana. Lingine la kuongeza, tumshukuru bosi wetu anapotetea magari kama haya mapya. Umeona? Tulipa vizuri, tunapata posho mzuri, inatugea sisi moyo wa kufanya kazi vizuri.
Sawa sawa, kila la heri kaka.
Asante.